Mchungaji mimi aliniuliza, Yeremia yuko wapi? Nikamwambia hajafika. Akaniambia naona tatizo kwa Yeremia. Nikamwambia mimi sielewi. Akamwambia naona Yeremia atapata shida ya tumbo. Nikamwambia sielewi. Lakini baadaye nikasema sasa atapataje shida ya tumbo wakati mtu ni mzima?
Wangapi wanakumbuka hiyo? Waliokuwa Jumapili wangapi wanaikumbuka?
Amen.
Wow.
Mimi nikaona tu kama huyu mtumishi anaongea labda ni wakati wa Yeremia tumbo linafanya nini, linamuuma. Lakini mbona huyu mimi asijaniambia kwamba tumbo linamuuma? Basi mimi Jumapili nikatoka hapa, mtumishi akasema naona hata amani hamna. Na kweli sisi tulikuwepo hamna. Kwa hiyo nilikuwa sijui kwamba yeye anaumwa au haumwi. Mimi hilo sikutaka hata kulifanya nini? Sikutaka kulifuatilia, lakini mchungaji alitolea unabii. Hata mimi sijamueleza matatizo yangu, yeye alishaona matatizo yangu kutoka huko nilikotoka nyumbani. Basi Jumapili tukalala, Jumatatu nahisi kama ilikuwa ni Jumanne. Sasa kwa sababu amani ilikuwa hamna, Yeremia akawa anauma tumbo, anashindwa kuniambia. Ataniambiaje? Usiku tumbo likawa limembana. Mimi nikamwona mtu ameamka amekaa. We vipi, mbona umekaa? Akaniambia tumbo linaniuma. Nikamwambia lakini nakumbuka hilo tumbo mchungaji alilitolea unabii. Tunaambia mwe mnaenda kanisani. Baada ya hapo sikutaka kuendelea kumshutumu sana kwa sababu mtu anafanya nini? Anaumwa. Akatoka nje akaenda uwani akarudi tena. Akalala. Bado tumbo linamuuma. Namuuliza vipi? Tumbo bado linazidi kuniuma. Nikamwambia pole. Ni baada hapo mimi nikaendelea na mimi kulala. Nikamwona ni mtu ambaye anahangaika. Nikamwambia bado linauma sana, akaniambia yeye linauma. Nikamwambia hebu njoo tumpigie mtumishi simu. Nikampigia mtumishi simu. Nikamwambia mtumishi, lile neno lilotolea unabii Jumapili kwamba Yeremia naona shida kwenye tumbo lake, na kweli ili tatizo linafanya nini? Limemtokea, analalamika tumbo. Mtumishi alisema kwa hiyo mimi nitamsaidiaje sasa mtu ambaye hakuweza kufika kanisani? Na alisema vile kwa sababu mtumishi anatusisitiza kwamba tufike kanisani kwa sababu anakuwa ameshayaona matatizo yetu. Lakini sisi tunakuwa ni wagumu kuamini kwamba nini? Ni kweli kafanya nini? Ni kweli kaona. Lakini ni kitu kweli anakuwa ameona. Mimi kabla ya yeye kuja hapa, mtumishi aliniambia namuona Yeremia, lakini huyu Yeremia ana matatizo mengi. Lakini ubinadamu unakuwa na ile kupuuzia. Mtumishi akasema nitamsaidiaje sasa? Mimi sina cha kumsaidia. Nikamwomba mtumishi, nikasema mtumishi, naomba unisaidie maombi ili afanye nini? Ili apone. Akasema nitamuombea atapona. Ila akasema katafute maji. Nikaenda nikaamka nikanywa, nikatafuta maji akayaombea. Alipoyaombea Yeremia akanywa yale maji. Alipokunywa maji akapata na usingizi akalala. Nikamwambia vipi sasa hivi tumbo linaendeleaje? Akasema linaendelea vizuri. Akaamka akaoga na akaenda kazini na amepona tumbo, sidhani kama linauma tena.
Pigie Yesu makofi mengi.
Yeremia njoo. Yeremia amekuja leo kusali. Amen.
Lakini mtumishi akitutolea unabii tukiupuuzia tutapotea. Tusipende kupuuzia mambo.
Amen.
Pole sana. Mimi nilikuwa na